Vyama vya walimu vinalaumu serikali kwa kuchelewa kutoa fedha za muhula huu kwa wakati ufaao. Licha ya serikali kutoa shilingi bilioni 19 wiki jana, wakuu wa shule wanadai kwamba fedha hizo hazitoshi, haswa kufuatia jukumu la zaidi la kuimarisha miundo msingi ya kusimamia CBC. Lakini kama anavyoeleza Laura Otieno, waziri wa elimu Julius Migos anasema serikali itatoa shilingi bilioni 14 zaidi mwishoni mwa wiki.
Wiki tatu baada ya wanafunzi kuripoti shuleni kwa muhula wa kwanza, hali inaendelea kuwa tete kutokana na ukosefu wa fedha. Licha ya hazina ya fedha kutoa shilingi bilioni 19 wiki jana, muungano wa walimu KNUT unadai kuwa fedha hizo hazikujumlisha fedha za miundombinu ya sekondari msingi, ambapo maelfu ya wanafunzi hawana vifaa vya masomo.
Helping them put up infrastructures do not have their money captured in the disbursement. So what else happens? It is therefore they're being forced. If the suppliers insist, they would mean that our heads and board of management will be forced to go for virement. And they go for virement from one voter to the other, it will cause the whole confusion and mix-up. In the long run, the realization of the dreams of the competency-based curriculum may not be actualized.
Shule za upili nazo hazijapokea fedha zozote, huku waziri wa elimu Julius Migos akisema kuwa serikali ipo mbioni kuhakikisha kuwa fedha hizo zitatolewa kufikia mwisho wa wiki hii.
Disbursement is ongoing under installments because of the financial challenges that the government is facing, but we are ensuring that we are releasing funds to the schools to ensure that they are able to continue. So this week, as we speak, 14 billion is being processed.
We are really hopeful that this will happen because you take into account that last year there was a deficit of 7,000, so they are existing debts. So what we are waiting for, we are actually waiting to pay debts so that we can get more debt.
Serikali ilitakiwa kutoa jumla ya shilingi bilioni 48 kwa muhula wa kwanza.
Wadau mbalimbali sasa wanaitaka Wizara ya Elimu kuweka bayana ratiba ya jinsi fedha hizo zitatolewa ili kuwezesha shughuli za masomo kuendelea kama kawaida. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.